Naam, mtazamaji wa Anwaary TV, hapa ni katika eneo la Gungu mkoani Kigoma ambako mashabiki na wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wako hapa wakizindua tawi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni siku chache tu kuelekea katika tamasha kubwa la kihistoria la Simba Day. Niko na baadhi hapa ya mashabiki na wanachama ambao watakwenda kuzungumza kitu gani ambacho siku ya leo wanategemea kwenda kukifanya, lakini pia watakwenda kuzungumzia timu yao kwa ujumla, kile ambacho hadi hivi sasa wamekisha kifanya kuanzia katika upande wa usajili na masuala mengine kadha wa kadha. Kaka, habari ya mchana kaka.
Nashukuru sana, habari nzuri. Alhamdulillah.
Naona leo mpo katika upande wa kuzindua tawi lenu la klabu ya Simba hapa Gungu mkoani Kigoma. Pengine hii ina maana gani mpaka hivi sasa namna ambavyo mmekuwa mnafanya?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri, nashukuru Mungu. Leo hii tuko na uzinduzi wa Simba Day hapa kwenye tawi ya Yusuf Kagoma. Namshukuru Mungu tuko vizuri. Alhamdulillah. Siku zinaenda, alhamdulillah tunasubiria tarehe 8 ndio siku yenyewe. Lakini leo sisi tarehe 6 kwa mkoa wa Kigoma, kwa kata ya Gungu, leo ndio uzinduzi wetu wa Simba Day kwa hapa kwenye katika tawi la Yusuf Kagoma.
Mwitikio wa mashabiki na wanachama wenzako wa klabu ya Simba upoje hadi hivi sasa kuelekea uzinduzi huu?
Nashukuru Mungu, mwitikio mzuri wewe unavyouona, na naamini ukitoka hapo ukiingia ndani utaona mwitikio ni mzuri, watu wako wengi wamependeza, kila mtu amevaa jezi yake safi amependeza. Nashukuru Mungu tuko kwenye unyama. Yeah.
Sawa, mmejiandaa kwa namna gani na kuelekea tamasha ambalo klabu yenu ya Simba inakwenda kuadhimisha miaka 90 tangu kuanzisha kwake klabu hiyo mwaka 1936?
Nashukuru Mungu na tumejiandaa vizuri na tuna furaha sana kwa sababu sisi ndio wazee wa shughuli hizi. Yaani hizi shughuli ni za kwetu sisi, masuala ya Simba Day nini na nini, hizi ndio shughuli zetu. Sisi tumejiandaa vizuri na ndio maana unaona kama vile leo sisi kwa mkoa wa Kigoma, kata ya Gungu, sisi leo ndio uzinduzi wetu wa Simba Day, tutakuwepo hapa, tunakaa tukimaliza tunasubiria tarehe 8 ndio tunaangalia sasa burudani. Kwa sababu tarehe 8 ni siku ya burudani.
Sawa, nini ambacho kinakuvutia na unatamani kuisubiri kwa hamu siku ya Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 8 Agosti mwaka huu 2026?
Anasubiria vitu vingi sana. Si unajua Simba ni watu wa surprise. Tunasubiria vitu vingi sana. Na si unaona tajiri tayari ameposti namba 6. Hiyo ni surprise kubwa sana na tunaisubiri kwa hamu. Hiyo ndio surprise kubwa tunaisubiri. Yaani sisi tuko vizuri, hatuna baya katika hili. Yaani sisi tuko vizuri.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba nchini Tanzania ambao wanasubiria pia siku hii ya Simba Day kwa 8 Agosti mwaka huu 2026.
Mimi ninachowaomba tu tuungane, tusherehekee siku yetu. Hii ndio siku yetu. Yaani hii tarehe 8 ni siku ya furaha, siku yetu sisi, na sisi ndio tumeanza. Utaona show, tutakuwa tuna burudani ya mpira, utaona vitu. Watu wanadharau, lakini subiria utaona vitu. Yaani kuna vitu ambavyo utaviona tarehe 8, wewe mwenyewe utakuja utasema kweli hawa walifanya usajili wa maana. Sasa sikwambie mtu, sisi tumefanya usajili mkubwa sana. Yaani tumefanya usajili ambao hakuna timu yoyote imefanya usajili kama wa kwetu. Yaani sisi tumefanya usajili mkubwa na usajili wa maana, wachezaji wakubwa na wachezaji wazuri. Na nashukuru Mungu, utaona tarehe 8 na tarehe 12 utashuhudia kila kitu.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana mtangazaji.
Bado.